Just talk us through what you've been seeing.
Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i ametoa changamoto kwa mashirika ya usalama katika eneo la Pwani kutekeleza wajibu wake inavyofaa bila kuogopa ama kupendelea upande wowote.
It's been quite manic. IPS and Medical Rescue, together with Red South Africa.
Matiang'i alikuwa akizungumza wakati wa ziara yake katika kaunti ya Lamu alipoandamana na mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji.
Watumishi wa serikali ambao wako hapa, hasa wale tunafanya kazi nao katika idara ya usalama, hatuwezi tena kuvumilia uzembe kama huu. Eti sasa kazi yetu, eh? Sasa nakuja hapa mbele ya wananchi hapa kuja kuaibishwa kesi, mambo ambayo ingekuwa imetatuliwa zamani. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Lazima tufanye kazi ile tumepewa tufanye. Tafadhali tufanye kazi, tuwe maofisa wa polisi, tuwe maofisa wa utawala, tufanye kazi ile tumepewa tufanye. Wananchi wakidhulumiwa, wakisumbuka, na sisi tuko hapa, hiyo hatufanyi kazi, hatuna haja ya sisi hata kulipwa, na wananchi wanasumbuka hapa na sisi tuko hapa. Hatuwezi kukubali mambo kama haya tena, na tutafuatilia. Na jambo la kwanza, mumeniuliza mambo ya mangroves. Waziri wa Mazingira Mheshimiwa Keriako Tobiko ameniambia leo kwamba tumelift ban hiyo ya mangrove harvesting in Lamu, na mkuu wa Kenya Forestry Service ni huyu hapa, na tayari yako hapa ameniambia ako na certificate 24 ya wale ambao walisaini atawapea, na tutafuatilia yale maagizo na guidelines tulipata.